Leo tunaenda Makongeni kwa jamaa ya baba yenu,
Kwa nini mama?
kwa sababu tukiendelea kukaa hapa hatutaweza kupata chakula. Moshe, nitarudi na kufanya kazi ili niweze kuwakimu. Leo lazima watapata chajio. Woi, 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 mkatini wangu anakataa kunyonya. Woi, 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 mkatini wangu ameaga dunia. Woi, woi, woi.
Karibuni, karibuni. Ina maana kwamba hukuomba ruhusa kuja huku kutoka kwa mumeo au kwa wake zako?
Ndiyo, kwa maana hata kama ningefanya hivyo wasingenikubalia.
Na unafikiri unatoa mfano gani kwa wake wengine walioolewa katika familia ya Belo? Sema. Sema.
Ninataka wanawake waelewe kuwa waume wanaposhindwa kutekeleza wajibu wao kama viongozi katika familia, kiasi kwamba watoto wao wanakufa njaa, hawafai kukaa tu bila kuchukua hatua zozote, wakitegemea msaada kutoka mbinguni. Nimewaletea watoto wangu kwenu kwa mwezi au miwili ili waweze kupata chakula huku nikitafuta ajira.
Hilo pia bila ruhusa.
Ndiyo.
Kimya! Lazima arudi kwa Swaziland. Kimya!
Mnahitaji niwakumbushe kuwa mimi ni raia halali wa Lesotho kupitia ndoa. Sina nia yoyote ya kurudi Swaziland, wala hakuna yoyote anayeweza kunilazimisha kurudi Swaziland, hata huyo mume wangu.
Huyu mwanamke anajua kusoma Biblia kweli? Atajifunza lini kutuheshimu?
Ndiyo, anayeheshimu Biblia atatuheshimu kweli.
Ndiyo, naijua Biblia. Inasema kuwa wanawake wanapaswa kuwa wanyenyekevu. Wanaamrishwa kutii kama sheria isemavyo. Sheria za kijamii zinamchukulia mwanamke kama mtoto anayetarajiwa kuwa chini ya uelekezi na utunzaji wa mwanaume. Wanawake wanachukuliwa kuwa watu dhaifu na wenye utambuzi finyu. Wanalazimika kuomba ruhusa ya kufanya hata mambo madogo kama vile kuwatembelea marafiki na wazazi wao, kutafuta ajira, kujiendeleza kimasomo, kutafuta ufadhili au mikopo. Kila kitu. Hila hizi zinatekelezwa na serikali ambayo kila mara inajigamba kwamba imechaguliwa na wanawake kwa kuwa wanaume wanashabikia chama cha BCP. Jamii na serikali zinatunyima sisi wanawake uhuru. Wanawake wanalazimika kuomba ruhusa kwa kila jambo ambalo wanahitaji kufanya ili kuboresha maisha yao. Kabla sijafa, nataka kwanza niwe nimepata nafasi ya kuyaboresha maisha yangu na yale ya wanangu.
Wanaume husuluhisha matatizo yao ya kifamilia kwa namna bora wakiwa kwenye kraal. Tutarudi hivi punde kutoa uamuzi wetu kuhusu swala hili. Mimi Matweba, kakake mkuu mumeo, pamoja na jamii wengine wa familia hii, tumeona kuwa wewe Mama Kazili umekuja hapa kutukosea heshima, kando na kuwapotosha wake wengine walioolewa katika familia ya Belo hapa Makongeni. Kama wanakukubalia hayo huko Habelo ni sawa, lakini sisi hatuwezi kuwakubali hapa. Hivyo basi tumeamua, kwa sababu ya hali ya anga, tutakubali watoto wako kukaa hapa kwa wiki moja au mbili. Hali itakapokuwa afadhali, tutarudisha kwako huko Habelo. Hatutakukubalia kumdhalilisha mumeo Moshi, ndugu yetu, kwa kuwatawanya watoto wake kwa kisingizio cha kutafuta kazi pasi na kibali kutoka kwa yeyote. Kama tutakukubalia kumdhalilisha mumeo, hata wake zetu hapa watatudharau. Hatuwezi kuruhusu jambo lolote linaloelekea kuivunja familia ya Belo. Wale miongoni mwetu wasiobahatika kupata kazi huko migodini wana wajibu wa kuhakikisha kuwa familia yetu haisambaratiki. Kesho asubuhi wengine wetu tutaandamana na wewe mpaka Habelo ili tukusaidie kumzika mtoto. Utabeba maiti ya mtoto huyo mgongoni mwako kama ulivyoibeba kuileta. Nimesema.
Ni kweli ulisema, lakini mimi nilimaanisha kila neno nililokuambia wewe na kila mtu. Ni wajibu wetu sisi wanawake kuyatetea maisha yetu na yale ya watoto wetu. Nitarudi nyumbani nifanye bidii ili kuwakimu na kujikimu mwenyewe.